Mwandagasia.
Naam, naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Vipi bwana?
Tupo ndugu yangu, wanasemaje huko? Wanasemaje?
Huku wanachokiongea?
Mm, mm, mm.
Si wamemwambia ndugu yao eti kuwa sasa hivi swala la amani, mazungumzo na ya amani yeye pamoja na mfua vyuma yako mikononi mwake yeye mwenyewe.
Mm, mm.
Yaani ni kama wamejitoa tena, kwa sababu mwanzo ndo walikuwa wanamchochea usikubali, usikubali mazungumzo. Wewe, hamna bwana, mnataka kuzungumza nini bwana? Wewe tutakupa silaha bwana, nenda kapambane naye bwana. We usikubali bwana. Lakini sasa hivi huyu bwana Jens Stoltenberg, huyu mkurugenzi wa NATO amesema kuwa sasa iko mikononi mwake yeye mwenyewe Zeleboy kuongea na mfua vyuma, kama anataka kupatana basi hilo wamemwachia yeye hilo.
Eh, eh, eh,
Sasa ndio habari ambayo iliyoko huku sasa.
eh.
Sijui wewe unasemaje au ndo kile au okay, wewe unasemaje kuhusiana na hilo bwana?
Mwakilembe, wanawaamini wazungu, usiwaamini sana hao watu na hizo kauli zao. Usiwaamini sana hao watu na hizo kauli zao kwamba ili swala la amani tumewaachia wao. Kwani mara ya kwanza kuzungumza hivyo? Sio mara ya kwanza kuzungumza hivyo Isa Benson Mwakilembe.
So,
Hata mwanzoni kabisa waliwahi kusema kwamba swala zima la amani wamewaachia wao. Na hata Marekani amewahi kusema kwamba swala zima la Ukraine kuingia kwenye makubaliano wamemwachia Zelensky mwenyewe. Lakini sasa kujiuliza, nani ambaye anatunga sheria? Nani ambaye ni mfadhili mkubwa wa Ukraine? Unaambia Marekani peke yake mpaka sasa hivi ametumia zaidi ya bilioni 170 dola za Kimarekani peke yake bilioni 170, lakini combine kwa ujumla zaidi ya bilioni 300 zimetumika pale nchini Ukraine. Bilioni 300 zimetumika pale nchini Ukraine. Sasa mfadhili mkubwa anayekulisha ndio anayekutawala, anayekulisha ndio anayekuongoza.
Ndo anayekuamulia.
Marekani hawezi mwaga mapesa yote hayo alafu baadaye akwambie kwamba ni swala la amani tumemwachia yeye. Amemwachia nani swala la amani? Wakati wao ndio waliomzuia Zelensky kuingia kwenye mazungumzo mapema kabisa mwezi wa 5 mwaka jana 2022. Unasahau trip ya Boris Johnson Bojo, aliye yule nani waziri mkuu wa Uingereza ambaye alipinduliwa na yeye, si aliondolewa madarakani, si alikuwa impeached, hatujui. Yule Bojo aka Bojo kopo la chooni. Unasahau kwamba ndo alikuwa mtu wa kwanza katika makubaliano ya mwanzo kabisa, Urusi alikuwa tayari. Alikuwa nani yule kiongozi wa Israel, namkumbuka, Naftali Bennett, waziri mkuu wa Israel, ndio alikuwa anasuluhisha. Alikuwa nani huyu kiongozi wa Uturuki huyu nani huyu Tayyip Erdogan ndio alikuwa anasuluhishi.
Erdogan.
Alikuwepo nani mwingine huyu na baadhi ya viongozi kadha wa kadha wachache au wajumbe waandamizi na baadhi ya makachero ama majasusi wa Marekani walishiriki kwenye mkutano kutafuta suluhu, kutafuta amani, kwamba ili kuepusha kisanga zaidi ama kuepusha majanga zaidi. Lakini mwisho wa siku tukaona trip ya kwanza kipindi Kivu hata Urusi bado anaipiga Kivu, tunaona Boris Johnson Bojo alienda pale, umeone, alienda kwa kipindi kile hatukujua alienda kufanya nini. Hatukujua alienda kufanya nini, hatukujua walizungumza nini yeye kati yake yeye na Volodymyr Zelensky, hatukujua ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe. Kwa hiyo hizi kauli kwamba tunamwachia yeye, unamwachia nani? Ni waropokaji. Mbona mmoja amesema juzi hapa kati yao hao, huyo naye mzungumza ni Stoltenberg, lakini aliye chini ya Stoltenberg simfahamu kwa jina, amesema kwamba ili tumuingize Zelensky NATO, ili Zelensky au upande wa NATO, inabidi Zelensky akubali kutoa baadhi ya maeneo yake. Aliye chini yake, aliye chini ya Stoltenberg. Umeona? Na Stoltenberg huyo ndio aliye kusema, kama unakumbuka Mwakilembe, unaona kama umesahau. Aliwahi kusema ya kwamba Ukraine ikishinda vita itakuwa ni hatari kwa dunia. Ukraine ikishinda vita itakuwa ni hatari kwa dunia nzima. Kwa Ukraine inatakiwa kushinda vita. Ndio tumuunge mkono mwanzo mwisho. Ni Stoltenberg huyo huyo. Sio, umeelewa? Na hao wao wakina Stoltenberg, na unakumbuka katika mmoja ya wamekuwa wanaongea ukweli afu wanapinda, wanaongea afu wanapinda. Umesahau kauli aliyozungumza Bi Ursula. Unadhani ni rais, ni mkurugenzi wa nani? Umoja wa Ulaya?
Bi Ursula von der Leyen.
Aliwahi kusema kwamba Zelensky amekufa na jeshi 100,000.
Yeah.
Lakini baadaye akasema Zelensky inapigwa, Zelensky inapigika.
Wamekufa wananchi 100,000, lakini pia na Urusi pia 100,000. Akajichanganya baadaye akafuta hiyo kauli. Unaona? Kwa hiyo Stoltenberg anakuambia kwamba swala la amani tumemwachia Zelensky. Lakini wakati huo huo Stoltenberg huyo aliye kutuambia kwamba Zelensky hataki kushinda vita. Lakini wakati huo huo aliye chini ya Stoltenberg amesema kwamba ili tumuingize kwa mwanachama wa NATO, ibidi Zelensky akabidhi majimbo yake. Sasa najiuliza hawa watu wamechanganyikiwa. Kaka, utasikia hili lakini lengo lao ni moja. Haya, ndio huo unaniambia haya Mwakilembe, ndio unaniambia haya Mwakilembe. Kwamba kuna taarifa zimetoka kwamba taarifa kikao cha juzi cha makamanda wa Ukraine na makamanda wengine wa NATO na baadhi ya makamanda wa Marekani juzi tarehe 16, 17, 15 wamekaa kikao. Unaelewa? Wamekubaliana, wamekaa kikao kujadili sababu mbona kabisa yaani mbona wanapigika? Wanapigika vibaya mno, yani hamna kinachoeleweka. Haya, juzi wamekaa kikao hapa. Majibu ni hivi, ni kwamba wataendelea kumsupport Zelensky.
Tena.
Unaelewa? Wanaongea mengi, yani wanaongea mengi, sasa huwezi kujua la ushike lipi uache lipi. Mimi nasema kwamba wanakaa vikao vingi kama Wachawi.
wachawi.
Umeona? Wanakaa vikao vingi kama wachawi, ndugu yangu Mwakilembe. Kwa hiyo watu ni wao wasikilize tu, ni wakupuliza na kung'ata, lakini behind the scenes na yao mambo makubwa. Haya, juzi hii wiki yote hii wakasema wao huenda Marekani anataka siku za mbeleni atakaishinikiza Zelensky ingie kwenye makubaliano. Sasa makubaliano yapi? Kuna mmoja kiongozi, nadhani si ni kiongozi wa sijui ni Hungary ile, amesema kwamba inabidi Zelensky akubali kuiachia majimbo yote. Na mmoja wa wachambuzi kutoka New York Times, simkumbuki kwa jina, amesema kwamba inabidi Zelensky aachie majimbo kwa Urusi. Umeona? Kwa hiyo wamekuwa wanaongea lile nani huyu ameongea nani huyu aliyekuwa anafanya kazi na John Bolton. John Bolton Marekani, sawa? Amesema kwamba Zelensky hakuna namna anaweza akashinda hivi vita. Hakuna namna, haoni mabadiliko. Umeona? Haya, achana John Bolton. Mmoja wa msemaji wa ikulu ya Marekani amesema kwamba Zelensky mbona kwamba tumempa kila kitu lakini yuko very slow. Yuko taratibu mno. Umeona? Yuko taratibu mno. Kwa wao, kumbe wao hawataki awe taratibu mno. Kwa hiyo wanachukia. Umeona? Kwa hiyo wewe juzi wanasema kwamba Marekani ataishinikiza Ukraine ikubali mazungumzo. Ndio waishinikiza, sababu mwisho wa siku hawezi kutoboa pale. Labda atoboe nini? Maboksi. Lakini kutoboa hivi Zelensky, kutoboa hivi vitani, kutoboa hivi hawezi. Labda atoboe maboksi. Haya. Kipindi anakuja yote kama Zelensky anatakiwa azungumze, afanyaje, hawezi kushinda vita, wanaongea wao wenyewe. Wao wenyewe. Urusi Amerika wao ndio wanaongea wao wenyewe. Sio, unaelewa? Mwisho wa siku tukasikia Marekani ametoa shilingi ngapi? Bilioni 13. Katika bilioni 40 na bilioni 45 47, kuna bilioni 40 ambazo waliidhinisha mwaka jana. Congress hiyo. Hiyo ni Congress. Bunge lenu hilo. Ndio bunge lenye ushawishi mkubwa duniani, si ndio mnafahamu hilo?
Ndio tunaambiwaga hivyo.
Ndio mnaambiwaga na nani?
Si na wao wenyewe.
Anayekuambia hivyo ni nani wewe Mwakilembe?
Ni wao wenyewe. Kwani aliyesema kuwa Marekani na chakula cha miaka 100 wanaweza wakala nani? Si wao wenyewe.
Sio Santiago kweli?
Wewe Santiago atakupeleka Buziku, wewe shauri yako.
Ndio kazungumza juzi hapa Santiago ananiambia hivi Mpoki, ni kweli Marekani ana maji ya kutumia miaka 100. Si chakula Santiago. Sasa Mwakilembe, mara ya kwanza bunge la Marekani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne mwaka 2022 ulikuwa ni msaada wa kawaida. Yaani hawamdai. Sawa? Wanamsaidia tu kama ndugu yao, hawamdai. Ndio Marekani ni watu wema sana. Marekani ni watu wema sana, wanamsaidia tu, hawamdai. Sasa lakini mwezi wa tano bunge la Marekani, nadhani wa sita, wa saba, wa nane, bunge likaidhinisha kumkopesha Zelensky bilioni 40 dola za Kimarekani.
Sawa.
Wametoa, zimeenda, zimeisha zote. Zimeisha zote. Haya, mwezi wa 11, 12 mwaka jana bunge likaidhinisha kumpa bilioni 42 mpaka 45 dola za Kimarekani. Juzi hapa wanasema kwamba inabidi Zelensky akubali mambo yaishe. So kipigo kinaendelea. Na ni kipigo cha mbwa.
Ni kipigo cha mbwa. Kinaendelea, sawa. Haya, juzi hapa Zelensky Marekani, kipindi hicho Hawaii imeungua, si ni Hawaii ile, ni Hawaii au ni Huawei?
Hawaii.
Ni Hawaii au ni Huawei?
Hawaii.
Imefanyaje Hawaii Mwakilembe? Nimesikia taarifa huko.
Sasa imeungua na sijui chanzo ni nini, sijafuatilia, lakini imeungua.
Imeungua nini? Moto.
Moto, pata majanga.
Sasa lazima kisiwa cha matajiri kile.
Ndio hivyo, kwani matajiri wao wameweka mkataba na Mungu.
Sasa kile kisiwa Mwakilembe kimeungua karibia chote. Watu zaidi ya 200 wamekufa pale kwa moto. Na wengine majeruhi, yani kimechomeka, yani kama vile kimechomeka chote. Sawa Mwakilembe? Ndugu yako Joe Biden ama Sleeping Biden ambaye anatembea na vyuma kichwani ametoa bilioni 12 kwa ajili ya ule mji. Bilioni 12. Wakati huo huo bilioni 70 zimetumika nchini Ukraine. Wakati huo huo wiki moja nyuma, mwezi huu wa 8 ametoa bilioni 12 kwa nchini Ukraine. Umeelewa? Haya, wakati huo huo Mjerumani kaongeza msaada zaidi. Kwa hiyo wanapokuambia oh Zelensky inabidi wakubali, wana hizo ni propaganda ambazo wao wanaizungumza duniani kwa kubali na lakini bado Zelensky wana imani naye. Zelensky ameidhinisha jana. Juzi. Aliambia kwamba vijana wako bize na mambo ya klabu wakati nchi ipo vitani.
Ndio.
Akasema kwamba sasa mobilization nchi nzima. Mobilization nchi nzima. Na taarifa za jana za leo Mwakilembe, ndani ya siku 75, ndani ya miezi miwili na siku 15 zilizopita, siku 75 Zelensky amepoteza wanajeshi 40,000. Na pia siku lakini pia vile 40,000 Mwakilembe, 40,000. Unasema elfu ngapi?
40.
Na siku ngapi?
Siku tatu.
Siku 75.
75. 40,000.
Ndani ya siku 75 Zelensky akapoteza wanajeshi 40,000. Wiki hii kuna taarifa zilisema kwamba wanajeshi wale mamluki wanakimbia. Wanakimbia. Na wiki hii kwa taarifa zinasema kwamba wanajeshi wengi wanaokimbia vita nchini Ukraine wanataka waje wapi? Wanataka waje Afrika. Na lazima wanataka waingie hapo Niger hapo wengi. Lakini hilo vita Afrika ni kugumu. Kule walikuwa wanakula mayai kidogo, wanapiga story, wanafanyaje? Huku ni kugumu, hamna cha mayai, hamna cha maji. Vita vya Niger ni vita vigumu. Vita vya jangwani ni vigumu, hawataweza. Hawataweza. Umeona? Kwa hiyo Mwakilembe Zelensky anahangaika. Anahangaika, lakini Vladimir Putin yuko mbioni kuanzisha operation nyingine. Afahamu hilo.
Okay.
Oho.
Operation nyingine tena hapo hapo Ukraine.
Na ameanza kusonga mbele, ameanza kuchukua na vijiji.
Oho.
Ameanza kuchukua vijiji na kusonga mbele. Operation nyingine inaanza operation nyingine mwaka huu. Sasa Mwakilembe Zelensky. Zelensky aliyemchanganya si nani? Aliyemvuruga Zelensky si nani Mwakilembe?
Hatari sana.
Kwa Mwakilembe mimi yangu ni hayo bwana, mengine ni mengineyo ndugu yangu.
Sawa, na ndugu zetu wakitaka kuingia kwenye grupu la wababe wa kivita unawaambiaje?
Wapige namba hii WhatsApp. WhatsApp only. Hii namba ni WhatsApp tu 0787 1452 65.
Sawa sawa.
787 1452 65. Waje tu Mwakilembe kwa sababu huko ndiko maarifa yaliko. Huko ndiko ambako taarifa pia ziliko, kuifahamu Afrika yao ambayo imerogwa. Afrika ambayo inaongozwa na vibaraka. Tupu Afrika nzima. Sasa mnakuwa chini ya vibaraka, mnafanikiwaje Mwakilembe?
Haiwezekani.
Ndio tunaimba uzalendo, lakini viongozi wetu sio wazalendo. Huku chini sisi ambao tunaona huku ambao tunaungua na jua ndio tunaona ni jinsi nchi tunaona jinsi nchi ilivyokuwa shida nyingi. Afrika ilikuwa na shida nyingi. Sisi huku chini tunaimba uzalendo, lakini wale ambao kule juu wale hawaimbi uzalendo.
Kweli.
Utasikia wanabishana mambo ya bandari, wanabishana kwa wao. Kwa hiyo mimi nikushukuru bwana.
Haya bwana, asante sana.
Haya.